Uhali gani mpenzi mtazamaji wa KIM Swahili Channel, nikukaribishe katika chaneli yako yenye vipindi maridhawa. Na leo tupo na walimu wetu watakaokuwa wakituelimisha masomo mbalimbali. Bila kupoteza wakati, tuingie darasani tukajifunze. Habari, mimi naitwa Mwalimu Hakim Shakur. Ni mwalimu wako wa somo la Kiingereza, yani English. Nitakuwa nawe katika vipindi vyetu vyote, nihakikishe mpaka unafahamu Kiingereza. Kabla ya kuanza kujifunza Kiingereza, yapo mambo muhimu ambayo ningependa uyafahamu ili iwe rahisi katika safari yetu ya kujifunza Kiingereza. Mwanafunzi, ni muhimu zaidi kuwa na daftari. Hili litakusaidia kuwa unanakili nukta muhimu kutoka katika kile unachojifunza na itakusaidia kutosahau kile ulichojifunza kabla. Kitu kingine, kalamu. Kalamu itakusaidia kuwa unaandika pia nukta muhimu ulizojifunza katika kila somo. Lakini ni muhimu zaidi kuwa na kalamu za aina mbili, yaani kalamu ya wino lakini kalamu ya mti ama kalamu ya risasi. Kwa lugha rahisi huita penseli au kwa Kiingereza huitwa pencil. Mwanafunzi, kalamu ya risasi itakusaidia kuandika yale maneno ambayo unakuwa umeshindwa kuyatamka kwa lugha ya Kiingereza. Hiyo utayaandika chini kwa lugha yako rahisi ambapo unaweza kuyasoma kwa urahisi zaidi. Lakini pia kalamu ya risasi inaweza kukusaidia pia kuandika zile aina za maneno ama maana ya neno lina maana gani kwa lugha yako ya Kiswahili. Mwanafunzi, mpaka hapo nahisi tuko sambamba. Sasa tukatazame mambo mengine muhimu yatakayokusaidia katika safari yako hii ya kujifunza lugha ya Kiingereza, yani English. Jambo la kwanza, kuwa tayari kujifunza kila siku bila kuchoka. Hii itakusaidia wewe kuendelea kukifanya Kiingereza chako kiendelee kukua kila siku. Na kila siku itakusaidia kuendelea kufahamu kitu kipya, neno jipya ambalo unaweza ukalitumia katika muktadha tofauti ama katika sehemu tofauti. Jambo la pili, fanya mazoezi ya kuongea kila unapojifunza kitu kipya. Ama kila siku fanya mazoezi kwa yale yote ambayo umejifunza, kuangalia yanatumikaje, kwa muda gani, wakati gani. Jambo la tatu, usiogope kuchekwa au kujionea haya kuwa hujui kuongea Kiingereza, kwani wahenga wanasema mficha uchi hazai. Hivyo ni muhimu sana kukubali kuchekwa ili uweze kujua zaidi. Jambo la nne ni kutamka maneno kwa sauti ama kurudia kwa sauti ya kujisikiliza wewe mwenyewe. Kwa mfano nikisema neno bag, na wewe itakupasa urudie neno bag. Hili endelee kutengeneza tabia ya kujua kutamka aina tofauti za maneno. Jambo la tano, tengeneza tabia ya kujiamini pale unapokuwa ukizungumza Kiingereza, kwani kujiamini ndiko kutakachokufanya kuweza kuongea na watu wengine. Mwanafunzi, bila shaka utakuwa umeyafahamu yote niliyokueleza mwanzo. Ni muhimu kuendelea kuyafanyia kazi ili uendelee kuwa mwanafunzi bora. Na sasa tuingie darasani. Chukua kalamu yako na daftari ili tuweze kuanza somo letu la leo. Na somo letu la leo linaitwa sehemu za kichwa. Sehemu za kichwa. Sehemu za kichwa. Kwa Kiingereza tunasema Parts of the head. Parts of the head. Parts of the head. Sehemu za kichwa. Parts of the head. Sasa tutakuwa tunatazama sehemu moja moja ili uweze kujifahamu wewe kwanza mwenyewe. Karibu. Nywele kwa Kiswahili. Nywele, nywele, nywele. Kwa Kiingereza hutamkika hair, hair, hair. Nywele kwa Kiswahili. Kwa Kiingereza hutamkika hair, hair, hair. Hivyo ndivyo nywele huitwa. Twende neno jingine. Sikio kwa Kiswahili. Sikio, sikio, sikio. Ear, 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 ear. Twende neno jingine. Pua, pua au pua, pua, pua. Kwa Kiingereza neno hili hutamkwa nose, nose, nose. Pua, nose. Twende neno jingine. Mdomo, mdomo, mdomo. Kwa Kiingereza hutamkwa mouth, mouth, mouth. Twende neno jingine. Kidevu kwa Kiswahili. Kidevu, kidevu. Kwa Kiingereza neno hili hutamkwa shin, shin, shin. Kidevu, shin. Twende neno jingine la Kiswahili. Shavu, shavu, shavu. Kwa Kiingereza neno hili hutamkwa jaw, jaw, jaw. Shavu, jaw. Twende neno jingine. Kwa Kiswahili jicho, jicho. Kiingereza eye, eye, eye. Jicho, eye, eye. Twende neno jingine. Uso, uso, uso. Kwa Kiingereza forehead, forehead, forehead. Mwanafunzi, somo letu la kwanza limekomea hapa, na kusihi kuendelea kufuatilia masomo yetu mengine yatakayokuwa yanaendelea kuruka hapa hapa Kim Swahili Channel, na kusihi kutokata tamaa katika kujifunza Kiingereza. Pia ni muhimu kufuatilia madarasa yote yaliyopita, na pia rudia rudia mara nyingi video hizi, zitakusaidia kuendelea kutengeneza uzoefu mkubwa katika kujifunza Kiingereza. Pia itakusaidia kukumbuka yale masomo ambayo tayari ulikuwa umesahau. Ulikuwa nami mwalimu wako wa leo, naitwa Hakim Shakuru. Tukutane siku nyingine. Pia, ili usiendelee kupitwa na video hizi, ningekuomba ubonyeze alama nyekundu iliyoandikwa neno subscribe ili iwe rahisi kuwa unapata taarifa mpya kila tunapokuwa tunaweka masomo mapya hewani. Asante kwa leo, nikutakie wakati mwema.